Mchezaji pekee ambaye amesajiliwa msimu huu kwenye Yanga Sports Club ambaye ninatamani kuendelea kumuona ni yule beki wa katikati.
Komara.
Yes, yani ndo mtu ambaye ninatamani kuendelea kumuona kwa maana ya kumpa game time. Lakini hawa wengine wote ambao nimewaona kuanzia Zokwani, muangalie Kangwa, muangalie Shalu lile Shashaman, angalia hao vijana wanaotoka Mashujaa wote, unaona kabisa kwamba usajili wa Yanga engineer aliofanya ni kupalia moto ubwabwa ambao uko jikoni kwa nia ya kupata mahaba ya juu.
Kwa kiufupi Yanga ya msimu huu ni moto.
Yanga msimu huu inakosa kitu kimoja tu. Yanga msimu huu inakosa kitu kimoja tu. Yanga inamuhitaji Stephane Aziz Ki kuliko ambavyo Yanga anamuhitaji Feisal Salum Feitoto.
Sasa kwa mujibu wa taarifa Machange, Face tayari dili dani baada ya kutambulishwa tu.
Nisikilize, Yanga hii ambayo imecheza na Simba jana inamuhitaji Stephane Aziz Ki kuliko ambavyo inamuhitaji Feisal Salum Feitoto.
Kwa nini?
Ubora aliokuwa nao Stephane Aziz Ki kwa kikosi hichi cha Yanga anakwenda kuikifanya hichi kikosi kiwe miongoni mwa vikosi bora ndani ya ligi yetu na nje katika mashindano ya kimataifa. Nitakwambia kwa nini.
Lakini Machange, kumbuka wakati
Wakimsajili Feisal,
Aziz Ki ipo na Feisal, Aziz Ki alikuwa hapati nafasi.
nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wakimsajili Feisal kwa ajili ya biashara, Yanga watafanikiwa. Unajua kuna kipindi unamsajili mchezaji kwa ajili ya biashara. Alikuwa Pogba alitoka Juventus akaja Manchester United kwa gharama kubwa sana, lakini mauzo ya jezi yakafidia hilo deni na maisha yakaendelea, sio? Kama wanamsajili Feisal Yanga kwa ajili ya biashara, ni eko 10 over 10, thumbs up, vyovyote vile itakavyokuwa, kwa maana ya kukuza brand na vitu kama hivyo.
Biashara ya jezi kwa Tanzania.
Kwa wachezaji wazawa, Feisal ndo brand ya mpira, na sasa hivi amekuja kuinuka ndugu yangu kutoka kaskazini, Suleiman Mwalimu Suleiman Sele Sele mwenyewe, mwanaume pekee ambaye amekula nauli afu hajatokea. Umeelewa? Hao hii ndo wanasemwa sasa hivi kwa nguvu kubwa. Sasa kwa nini Yanga wanamhitaji Stephane Aziz Ki kuliko ambavyo wanamhitaji Suleiman, kuliko ambavyo wanamhitaji Feisal Salum? Yanga wanamhitaji Stephane Aziz Ki kwa sababu Yanga wanataka namba 10 ambayo ni threat na ina uwezo wa kupiga zile kila pass, kitu ambacho wote tunakubaliana kwamba Faisal hana. Ana uwezo wa kupiga, yes, ana uwezo wa kupiga long range balls, ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana kama kiungo namba 10, lakini Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kudrive akaingia kwenye boksi akatoa kila pass kwa Shashaman, alafu watu wakaenda kuruka kule pembeni. Ana uwezo wa kudrive, yani ile namba 10 ambayo ni namba 10 mnyumbuliko, yani inanyumbulika katika kila style unayotaka wewe. Stephane Aziz Ki nje ya box anapiga, Stephane Aziz Ki ndani ya box anaingia, ana dribble, ana uwezo wa kutoa kila pass. Feisal ubora wake uko top, lakini Stephane Aziz Ki beyond the limit, na ameprove. Kuna mtu atasema kipindi hicho wakati yupo alikuwa haanzi. Ni kweli, ni kweli kabisa, Stephane Aziz Ki alikuwa haanzi, lakini tuulizane mimi na wewe, Yanga ile ya kina Kisinda, Yanga ile ya kina nani Mukoko Tonombe, ya kina Lomalisa, Yanga muda wote ni kukimbizana kwenye flanks tu, heka heka nyingi. Yanga sasa hivi weka mali chini, tuondoke mdogo mdogo, mpira fulani hivi na enjoy.
Lakini unamzungumzia Aziz Ki, si yupo Allan Okello pale?
Mimi Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini kwenye ligi yetu kuna vitu ambavyo hawezi kukupa.
Lakini sikabeba Yanga.
Ni kweli, ndio maana nikasema ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kufanya vitu, na ukiwa na Aziz Ki ndani kwenye benchi lako, ukigeuka hivi na Starboy Allan Okello, una kikosi kipana. Sio kama umeelewa.
Unasema Allan Okello?
Ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kufanya mambo mengi, lakini Una Aziz Ki na Allan Okello, wewe ndio kocha, unaanza na nani kwenye mechi ya maamuzi?
Okay.
Ndio maana hujawa kocha. Ila kwangu mimi hauwezi kuwa na sababu za kiufundi za kumweka Aziz Ki nje mbele ya Okello, utakuwa una shida.
Leta sababu. Starboy.
Allan Okello mwamba kabisa, ana uwezo wa kuwasaidia Yanga.
Kwa hiyo Yanga kulipa kiasi kikubwa cha fedha pale Libya kwa Aziz Ki ni sawa.
Eko kubwa mno. Yanga hawamuhitaji Faisal kwamba wakimkosa eti wana Aziz Ki wamemkosa Faisal, useme Yanga wamepoteza. Yanga watakuwa wamefanikiwa, tena wamefanikiwa kikubwa mno. Inawezekana pia gharama za Faisal zikawa kubwa kuliko za Aziz Ki, kwa sababu kuna kukomoana humo ndani, kuna washindani. Yanga kuwa na Faisal ni kwa sababu za kibiashara, kumkomoa mtani na mambo mengine mbalimbali, lakini Aziz Ki kuwa na Yanga, kila kitu kiko humo ndani, yeye mwenyewe tu ni star.
Jana alikuwepo uwanjani
Yes, ndo amerudi Tanzania kwa ajili ya kuja kuclarify, kuclear kila kitu.
kusaini mkataba.
Ninakuhakikishia tarehe 15 dirisha lilikuwa linafungwa, Yanga wanakwenda kuitikisa Dar es Salaam tena Tanzania kwa ujumla.
Sasa Aziz Ki ndo ataitikisa Dar es Salaam.
Wewe huwezi kuona na huwezi kuelewa, ila wanaokutana na hiyo timu ambao wanajua mpira wao wenyewe wanakuambia kabisa, bora wamchukue nani Faisal, lakini wasituletee huyu. Wanajua shughuli yake, bora wampate Faisal kuliko Aziz Ki.
Wanasema kuliko Aziz Ki.
Wanaojua mpira.
Mchambuzi.
Kwa hiyo kwamba Aziz Ki ni bora, lakini kumbuka ametoka kwenye majeraha nadhani.
Aziz Ki hakutoka kwenye majeraha.
Mchambuzi, mbona unatuacha hewani?
Salumia kule Zanzibar wakati anahudumu kwenye klabu yake ya Wydad.
Aziz Ki alitoka kwenye majeraha, akafanya, akarecover, akapona, akarudi, akaendelea na mechi kama kawaida mpaka aenda Libya. Aziz Ki anacheza.
Swala ni je, atarudi yule yule Aziz Ki yule sana?
Una wasiwasi na Aziz Ki? Basi kama ambavyo mnamvumilia Dumbia, wana Yanga watakuwa tayari kumvumilia Stephane Aziz Ki, na kuhakikishia.
Dumbia avumiliki. Kama Dube vile.
Kama ambavyo Dube hivi, yani nyinyi mna yani napata wasiwasi kumsikia mtu anasema ana
Hivi wanasimba bado wanamvumilia Dumbia?
Dumbia, watamvumilia tu. Ahmed Ally amesema jana, tulikuwa naye, amesema yeye kama yeye ata uzuri mmoja, pesa sio za kwao, mwenye pesa ameamua kwamba tutaenda na huyu.
Hapana. Wanasimba wamechachuka huko mtandaoni.
Yaani Simba ni kama mtoto yatima ambaye haruhusiwi kudeka, anachokikuta kimepikwa atakula hicho hicho,
Hata kama hataki.
hata kama hataki. Kama hutaki alale njaa.
Hana hale.
Wewe hauoni kana kwamba Yanga amesajili usajili wa fashion?
Kama nani?
Mwalimu.
Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni namba ngapi?
Yeye nafasi anacheza mwalimu, si anacheza na wachezaji wengi pale Yanga wapo.
Wachezaji wengi. Sasa nataka nikurudishe Simba. Simba wana mawinga zaidi ya wanne, wana namba 10 zaidi ya watatu mpaka wanne, sio? Unaelewa? Yaani kuna maeneo ambayo Simba kajaza wachezaji wa kigeni wanne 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 mpaka watatu. Kuna shida gani Yanga wakiwa na Suleimani Mwalimu akiwa anatokea bench kama striker? Au ukaamua sasa hiyo mechi sasa unaamua kwamba hiyo mechi unaamua wewe kwamba mbele anakaa Suleimani Mwalimu, mbavu Mzize, nyuma yake unamweka Allan Okello Starboy, mbavu nyingine kule unamweka Edmund John.
Si wanao pale.
Hapo wakati huo nje hapo akina Stefan Aziz Ki, akina Kangwa, akina Shalulile, akina nani wote wamepumzika. Ni vijana ndeni mkajilambe.
Unaiona nafasi mwalimu pale Yanga?
Ya nani? Kwa nini akose nafasi? Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu hawakielewi. Yanga ni kama Real Madrid ama Manchester City katika ubora wao. Kila kitu kizuri kinatakiwa kiwe kwetu hata kama hatukitumii. Na inawezekana kweli hawana hata haja ya kumtumia Suleiman Mwalimu kama ambavyo waliwafanyia Simba kwa Clatous Chota Chama. Akiwa katika ubora wake walimchukua, alafu kuonyesha jeuri wakamweka kwenye mbao ndefu na wakachukua ubingwa, alafu wakamruhusu aondoke.
Kwa hiyo mchambuzi, tunategemea pa huenda pengine dirisha likafungwa, Yanga akashuka na Faisal na Aziz Ki.
Yanga hawezi kumsajili Faisal. Yanga wanamsajili Stephane Aziz Ki. Chukua maneno yangu ninayokuambia. Yanga wanasajili kutokana na mahitaji. Urahisi ni upi wa kumpata haraka haraka? Ni Stephane Aziz Ki ama Faisal? Technically ni Faisal. So mwisho wa siku Wao watakachokifanya watamsajili Stephane Aziz Ki, alafu Faisal wataachana naye na maisha mengine yataendelea.
Benchi la ufundi la Yanga unalitazama vipi?
One of the best, ni miongoni mwa the best technical bench, kwa sababu imesheheni watu wa mpira wote na ambao wameucheza mpira pia kwa asilimia kubwa.
Jana baada ya mechi tulimuona Engineer Arafat wamesimama na Rushine na Libasse, maneno yakawa mengi.
Wale ni watu wa mpira.
Eh?
Wale ni watu wa mpira.
Kuna mtu akasema tusije tukaamka vibaya.
Alikuwa ni Rushine De Reuck, Neo Maema, Manqoba Mngqithi kocha, Engineer Hersi, lakini pia na Arafat Haji.
Watu wakasema tusije tukaamka na habari mbaya.
Chochote kinawezekana kwa Yanga sasa hivi. Yanga ni yule mtoto wa tajiri ambaye chochote anachokutana nacho kinampa furaha, baba yake anampatia.
Eti watu wakasema ile picha inavyoonekana ni Maema kama alikuwa na huzuni sana.
Sio Neo Maema tu,
Kwa nini hayuko Yanga?
kila mtu yaani wachezaji wengi wanatamani kucheza klabu ambayo imetulia, klabu ambayo ina bond. Unajua kuna maisha ambayo wachezaji wa Yanga wanaishi sasa hivi, hakuna mchezaji yoyote ambaye hatamani kuyaishi. Hakuna mchezaji yoyote ambaye hatamani kuyaishi hayo maisha. Kuna maisha ambayo wachezaji wa Yanga wanaishi, kila mchezaji, hata mchezaji ambaye yuko Simba anatamani kuyaishi yale maisha. Azam wana fedha nyingi sana, wanaishi maisha fulani hivi mazuri kabisa, lakini wao wenyewe wanatamani kuishi kama wanavyoishi wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo Azam anatamani kwenda Avic Town.
Hiyo ni wewe umesema. Hiyo ni wewe umesema.
Eh?
Yaani Azam ni timu kubwa, ina fedha, wachezaji wake wanalipwa vizuri, lakini maisha wanayoishi, unajua unaweza ukawa na fedha afu unaishi Mbagala, alafu kuna mwenzako ana fedha anaishi Oysterbay Masaki.
Kati ya Simba na Yanga timu gani inaipa nafasi ya kuwa mabingwa kwa mara nyingine msimu ujao?
Sasa nitakuwa mwenda wazimu nikimtoa Yanga sababu ndo bingwa mtetezi. Kwa technically bingwa mtetezi naweza nikampa Yanga, anaweza katetea tena ubingwa wake na kwa hichi anachokifanya. Nafasi ya pili niwe muwazi, nitamweka Azam kwa sababu natamani pia nimuone. Nafasi ya tatu nitamweka Simba.
Kwa nini mweke nafasi ya tatu Simba?
Wewe umeniuliza, nimekupa majibu.
Kwa vigezo gani?
Vigezo vyangu mimi naangalia consistency ya timu, lakini pia naangalia Azam, msiwachukulie poa. Hata Yanga mwenyewe akikutana na Azam ndio utapata ladha ya mpira. Usione kwamba eti Azam kosa wamesajili hawajaonekana sehemu yoyote. Azam wana timu ya mpira na msimu huu wamesajili kweli kweli.
Kwa hiyo Machanga unatuambia 2026 2027 tupangie tatu zako bora.
Tayari nimeshazipanga.
Twende.
Wa kwanza nimekwambia nitampa Yanga heshima yake kwa sababu ni bingwa mtetezi, namba moja. Namba mbili nitamweka Azam kwa sababu ya utulivu na namna anavyoendesha mambo yake. Namba tatu nitamweka Simba.
Ni kwa nini ulisema hivyo?
Nilisema hivyo kwa sababu intensity ya mechi inahitaji watu ambao watatembea na ile rhythm ya mechi. Dumbia kwa muda aliocheza Simba walikuwa wanacheza pungufu. Kwa muda ambao Dumbia amecheza jana, Simba walikuwa wanacheza pungufu.
Unasema?
Kwa muda ambao Dumbia amecheza jana kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba walikuwa pungufu. Simba walikuwa pungufu. Wakati Simba yuko pungufu, Clatous Chota Chama hayupo katika ubora wake. Ines Aura hayupo katika ubora wake. Sawa? Libasse Gueye watu wamepiga, wamemfinyanga wakamhifadhi sehemu, hana cha kufurukuta. Madhara yake on target inakuja kupatikana dakika ya 88 moja kwenye mechi nzima. Hapo tunazungumzia Simba ambao msimu uliopita walipambana na Yanga mpaka dakika za jioni. Msimu wa nyuma mechi ya mwisho Simba na Yanga waliamua
Lakini hata Yanga haikuwahi kupata on target katika msimu uliopita dhidi ya Simba.
on target ambayo Yanga hawakupata, lakini ukiangalia timu na timu inacheza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku yote haya niliyasema kwa sababu mimi nikimwangalia Dumbia sioni kama Dumbia anaweza akaipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi kimataifa. Period.
Dumbi hamna kitu.
Dumbia hawezi kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Dumbia ataanza kuimbwa kwenye hizi mechi za Kagera huko, ataenda kucheza cheza wapi, watakutana na watu huko, kwa sababu watakuwa wanampa zile space. Lakini nikuhakikishie, Doumbia hawezi kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi kimataifa wala ndani ya ligi yetu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.